Mtazamaji, hebu fikiria hivi: kubeba mimba kwa miezi 8 na kisha upasuaji unapofanywa na daktari unaonyesha kwamba kamwe hukuwa na mimba. Hii ndio kesi ambayo kamati ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia inachunguza, huku familia iliyohusika ikitaka majibu kutoka hospitali ya rufaa ya Kitale. Collins Shitiabai anaarifu.
Ni chumba cha kina mama cha kujifungulia hospitali ya rufaa ya Kitale. Sylvia Chebet alifika hapa siku 3 zilizopita akiwa na maumivu ya uzazi na wingi wa matumaini atakaporejea nyumbani atakuwa na kifungua mimba wake. Ila sasa anarejea mikono mitupu na kidonda hata baada ya kufanyiwa upasuaji wa kumsaidia kujifungua. Madaktari wanasema hakuwa na mtoto tumboni.
Mimba kuanzia mwezi wa 10, tarehe 10 mpaka saa hii ni mwezi ngapi? Si mwezi 9. Nitakuwa najifungua mwezi wa 6 tarehe 17.
Mumewe anasema ni ujauzito ambaye yeye pia amekuwa akisaidia kuuhangaikia, huku akiwa na maswali mengi iweje madaktari wanasema mkewe hakuwa na mtoto tumboni baada ya kumfanyia upasuaji.
Mimi nilikuja dakika 20 nilikuwa hapa, nilikuja na pikipiki fika, wananiambia walishaenda wakampasua, walimfanyia CS kitambo, na wakaniambia hakuna mimba, hakuna mtoto alikuwa kwa tumbo.
Majirani wanasema wao pia walitarajia Sylvia atajifungua hivi karibuni, kwani walitangamana naye akiwa mjamzito.
Namjua yeye, ni rafiki yangu, tumekuwa tukiongea hapa, tukitembea, tukiongea hali ya hii mamimba, umechoka, umeamkaje hivyo.
Tulizuru hospitali ya Moi's Bridge katika kaunti jirani ya Uasin Gishu ambapo Sylvia alikuwa akihudhuria kliniki ya ujauzito. Na hapa tunapata rekodi inayoashiria alihudumiwa hapa kila wakati alipohitajika kujua jinsi mtoto alivyoendelea tumboni. Waziri wa afya kaunti ya Trans Nzoia Claire Wanyama amesema tayari amebuni kamati itakayochunguza kesi hiyo.
When she was taken for this, she was never really operated on as a cesarean section. But that it was noted that it was actually not a pregnancy. And so therefore, the uterus was never opened. But there is a team that is working on to give me a comprehensive report.
Kwa sasa Sylvia Cherotich atangojea ripoti itakayotolewa na kamati iliyoundwa na waziri wa afya katika kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na swala hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.